You get it? Watu wakawa wanasema kwamba lakini Alikiba anaweza kumgaragaza BN. Alikiba ni mbanapua. Mko tayari? Msishindanishe wabanapua na waimbaji ambao wanaimba genre ya R&B. Alikiba ni mbanapua, BN ni genre ya R&B. Wabanapua washindanishe na waimbaji kutoka movie za Kihindi. Lakini huwezi wabanapua huwezi kuwashindanisha na waimbaji wa R&B. Nimemaliza.
Bwana, kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi tangu kutokea ama tangu kuhitimishwa kwa zile tuzo za Trace, ambapo ilitengeneza platform kwa wasanii wa kibongo na wasanii nje ya bongo kufanya performance ama kuperform katika jukwaa hilo, basi kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yamekuwa yakiongelewa. Kwanza ni kuhusiana na swala zima la performance waliofanya wasanii kutoka industry ya Bongo Flava. Hapa naongelea wasanii wote A-list ambao walialikwa ama waliweza kutumbuiza katika tamasha hilo kubwa ama katika platform hiyo kubwa. Na miongoni mwa watu ama mwa wasanii ambao waliweza kuperform basi ni pamoja na DiamondPlatnumz, lakini Harmonize, lakini pia Marioo, bila kusahau Mwanadada Zuchu pamoja na Nandy. Performance ilienda, kila mtu alitafsiri kama ambavyo waliweza kutafsiri, lakini maneno yamekuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii, huku wengi wakiamini kwamba wasanii wa kibongo ama wasanii wa bongo wameweza kuharibu sana kwenye show ama kwenye live performance, kitu ambacho kimepelekea msanii wa East Africa kuonekana kung'ara sana. Hapa namuongelea msanii kutoka Kenya na si mwingine bali ni Bien. Bien yeye ameweza kujichukulia maua yake ni kutokana tu na kile alichokifanya katika show hiyo, ambapo aliweza kuingia ama kuweza kuokoa jahazi kama ambavyo amekuwa akisema, japo yeye ameikanusha kwa Marioo. Ukizingatia kibao ambacho alikuwa akikifanya ama akiimba Marioo, kibao cha Nairobi ambacho amemshirikisha Ben, basi Ben yeye aliweza kuperform ama kuingia pale na kufanya vizuri sana, kitu ambacho wengi wamemsifia na akiwemo producer MasterJ. Lakini kipi kimeleta ama kipi kimefanya kwamba Alikiba akaweza kukasirika ama kughadhibika? Ikumbuka kwamba siku ya performance ama kabla ya kuperform, Alikiba aliondoka jukwani na kufanya show ama kuperform kabisa, na akaondoka kabisa visiwani Zanzibar na kurudi nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Hii imeelezwa sababu mbalimbali tofauti tofauti, japo yeye Alikiba hajaweza kufunguka kwamba sababu gani kuu ambayo ilimfanya asiweze kuperform katika usiku huo ambao ulijumuisha mastaa wengi sana kutoka ndani ya Tanzania, lakini pia na wale wa nje ya Tanzania. Watu wamekuwa sasa katika kulinganisha kwamba wasanii wa Bongo wameweza kufanya vitu tofauti wameweza kufanya vibaya ama hawajaperform vizuri. Sasa wengine wakaenda mbali na kusema labda angekuwepo Alikiba angefanya vizuri ama angeweza kuperform, kwa sababu Alikiba ndiye ambaye anazoezea live performance ama show za live kama hivyo, kitu ambacho MasterJ ameweza kukicrash kama ulivyoona hapo mwanzoni mwa clip. Lakini Alikiba baada ya maneno ya MasterJ kuonekana kumdisa Alikiba kwamba naye mwenyewe asingeweza kushindanishwa na Ben kwa sababu naye ni mbanapua na Ben ni pure R&B, hivyo asingeweza kuperform ama kumzidi Ben. Alikiba ameamua kuibuka na kuandika hiki ambacho naenda kukisoma. Na nukuu alichokiandika, nasoma kile alichokiandika Alikiba. Yeye amesema, umekuwa ukilopoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani yani, kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayoweka hadharani, unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unalopoka sana siku hizi, umesahau brand yako uliyotengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini.
Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Hicho ndicho alichokiandika Alikiba, lakini watu wameweza kutafsiri tofauti. Wengine wamemuunga mkono Alikiba kwamba kile alichokisema ni sahihi kwa sababu MasterJ amekosea na vitu kama hivyo, lakini wengine wamesema Alikiba ameweza kutumia maneno makali sana, ama ni kama amepanic kwa kila alichokisema kwamba hakustahili kusema hicho. Lakini MasterJ wengi tunamfahamu ni producer wa zamani sana, ama ni producer mkongwe, ama ni miongoni mwa watu ambao tunaweza kusema Bongo Flava ipo hapa leo kwa sababu wao waliweza kuweka mikono yao, yeye MasterJ, lakini pamoja na mkali pia wa Bongo ambaye anafahamika ama anajulikana kwa majina kama P-Funk Majani. Sasa nini kimemsibu MasterJ mpaka kuonekana kwamba amekuwa na visa vingi sana na wasanii ama na watu ambao wapo kwenye industry? Hilo mimi na wewe hatulifahamu. Lakini MasterJ hakuishia hapo. Kuna mwamba katika mitandao ya kijamii humo alimtext kwamba ali comment kwamba vipi hajaona Harmonize mbona kafanya kitu ama kafanya vizuri, lakini jamaa alichokisema kwamba naye ni wale wale, hamna chochote alichokifanya. Na ikumbuke kwamba katika history ama katika safari ya maisha ya Harmonize, basi MasterJ, Salama Jabir, lakini pia na mwanamama Madam Rita, hawa ni watu ambao wapo katika kitabu. Inawezekana wasiongeleke katika ile positive mind, lakini wanasomeka katika ile safari ya mafanikio ama safari ya kupambania muziki wake, Harmonize ama Tembo, Konde Music. Basi pia katika historia yake hao watu wamo pamoja na mashindano ambayo wamekuwa wakiyaendesha, kwa sababu walionekana kama walimcrush Harmonize, japo ukisikia moja mbili ya interview zake, MasterJ ashai kujitetea kwamba Diamond mwenyewe ilimchukua miaka mpaka kumfanya Harmonize atoke ama aingie sasa kwenye soko. Ina maana kwamba alikaa naye chini kwanza akambrush kwa kipindi, then baada ya kunyoka akamwacha aendelee kufanya music, akifananisha yeye kwamba kipindi kile anaenda kwenye mashindano ya BSS hakuwa na kipaji hicho ambacho yupo nacho sasa hivi, ama hakuwa na mwimbaji mzuri kama ambavyo yupo hivi sasa, ila alihitaji brush, kitu ambacho amekifanya Diamond ili aweze kufika mahali hapa ambapo amefika hivi sasa. Hayo yote ni katika harakati za kupambania mziki ama ni katika harakati za maisha. Sehemu yoyote ambayo ama kitu chochote ambacho nakifanya lazima tu kitatupwa mawe ama kitasemwa, iwe kwa uzuri ama kwa ubaya, lakini wewe unachotakiwa ni kuyapokea yote na kuishi nayo. Huo ni ujumbe ambao aliweza kutuma Alikiba, Ali Saleh Kiba, kuonekana kutopendezwa na kile ambacho amekisema MasterJ.